Yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV? E bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Hii bwana ni ya ndani kabisa, ni moja kati ya update ambazo ni very exclusive na nimejitahidi kweli kweli kutafuta vitu kama hivi kwa ajili tu ya kukuletea wewe hapo mtazamaji wangu, kwa sababu ni very special. Na kama huja subscribe basi hakikisha una subscribe ili usiwe unapitwa na vitu vingine kibao ambavyo vina trend huko mitandaoni hapa hapa ambavyo tutakuwa tunapandisha katika channel yako pendwa kabisa ya Trend TV, number one update channel kwa hapa Bongo. So kitu ambacho kime happen bwana ni kwamba mtu mzima Konde ameamua kufanya maamuzi ya kuondoa watu wote ambao hawapo katika maisha yake kwa sasa hivi. Bwana Harmonize ameamua afanye maamuzi hayo magumu ya kuondoa watu wote ambao hawapo katika maisha yake kwa sasa hivi. Ni kwamba tunafahamu kabisa kwamba Harmonize amekuwa ni mtu ambaye anapenda sana kuexpress his feelings zake kupitia sanaa ya uchoraji wa tattoo hususan katika mwili wake. Bwana jamaa ana tattoo nyingi sana. Hicho ni kitu ambacho kinafahamika kwamba Harmonize unaweza kusema kwamba katika swala zima la tattoo hapa Bongo jamaa amevunja record. Na sio tu kwamba eti nasema from nowhere kwamba jamaa amevunja record bila kuwa na vigezo. Hapa tunakuja na facts. Umeona eh? Kwa vile wewe ni mtu special na umesubscribe katika channel yetu ya Trend TV na kuletea facts tupu. Kitu ambacho Harmonize amefanya mpaka nikasema kwamba huyu jamaa amevunja rekodi katika upande wa macelebrity hapa Tanzania, yani watu maarufu ambao wamechora tattoo kwenye miili yao, basi Harmonize amevunja rekodi. Sikiliza nikwambie, jamaa ana tattoo nyingi kuliko macelebrity wengine wote ambao wapo katika A-list artist. Yani tukizungumzia A-list artist ni wasanii ambao ni maarufu kama vile Diamond Platnumz, Harmonize, wakimgusa mtu kama vile Alikiba, Rayvanny labda na watu wengine ambao wasanii wengine ambao wana impact kubwa kama Marioo labda na wasanii wengine wa list hiyo, yani sio ma underground wasanii hao. So ni kwamba Harmonize bwana ndiye ambaye ana tattoo nyingi zaidi. Huyu jamaa amepiga tattoo nyingi sana mwilini mwake, amevunja rekodi kwa upande huo, lakini pia vile vile amevunja rekodi kwa sababu Harmonize ni msanii ambaye amepiga tattoo mpaka miguuni. Sijui unanisoma. Harmonize amepiga tattoo mpaka miguuni kwa sababu ukiangalia vizuri ni kwamba katika wasanii ambao wamepiga tattoo miguuni bwana ni Konde Boy. Umeona? Lakini pia huyu jamaa amevunja rekodi pia kwenye upande wa tattoo kwa sababu jamaa amechora sura nyingi sana mwilini mwake. Umeona? Amechora sura ya mamake, amechora sura ya Diamond, amechora sura ya Paula pamoja na mama yake Kajala. Yani jamaa amechora tattoo nyingi sana za sura, kitu ambacho wasanii wengine hawa ambao nimekutajia hawajawahi kufanya. Lakini pia vile vile ni kwamba Harmonize amechora mpaka sura ya Mheshimiwa Magufuli, kitu ambacho pia hakuna mtu ambaye ameshawahi kufanya kitu kama hicho. Sasa ukiachana hayo yote, pia vile vile Harmonize ndiye celebrity wa kwanza, A-list celebrity ambaye amechora tattoo usoni, yani kama wakina Lil Pump, wakina Lil Wayne, basi Harmonize naye pia amepita njia hizo hizo kwa kuchora nyota tatu usoni mwake. Nadhani unaelewa kabisa kwamba hakuna msanii ambaye ameshawahi kuchora tattoo usoni hapa Bongo. Wengi sana kidogo wanaendaga kwa kusita sita, yani unachora tattoo sehemu ambazo unaona kabisa kwamba hata kama nikivaa suti nini, hizi sehemu naweza nikazifunika zisionekane, au nikitaka kuzionyesha nazionyesha mimi mwenyewe, lakini siwezi. Wengine hawachoragi tattoo ambazo zinaonekana permanent sehemu ambayo iko very open reception, yani kama usoni, ambapo Harmonize amekuwa na huo ujasiri wa kujilipua na kuchora tattoo usoni. So ndio maana nakwambia kabisa katika game ya tattoo jamaa yuko very ahead, yani yuko way ahead yani na hawa wasanii wengine. Ni kwamba mshikaji amechora mpaka tattoo usoni, babake ana sura nyingi sana yani katika mwili wake amechora tattoo mpaka kwenye miguu. Lakini pia vile vile huyu ndiye msanii ambaye ni A-list celebrity pia ambaye ana tattoo kubwa kuliko wote. Nadhani unanielewa. Ndio maana nakwambia kwamba ukisubscribe hapa bwana, details zote utakutana nazo. So ni kwamba Harmonize bwana amechora tattoo kubwa kuliko wasanii wote ambao nimekutajia hapo. Huyu jamaa bwana ana bonge moja la bichwa la tembo mgongoni kwake. So ni vitu ambavyo kweli ni very unique. Sasa tattoo zina kawaida mbili. Unajua, unaweza ukachora tattoo ukaona kwamba ni urembo ikakupendeza na nini, lakini sometimes ukichora tattoo pia unaweza ukajutia huko baadaye. Umeona? Kwa hiyo Harmonize bwana anajutia baadhi ya tattoo ambazo amezichora. Kwa mfano, katika video kadhaa zilizopita nilizungumzia moja kati ya tattoo ambazo Harmonize anajuta kuzichora, na sio kwa mara ya kwanza, kwa sababu alishawahi kuchoraga herufi ya K hapa shingoni, yani akiwa anamaanisha Kajala, and then baadaye walivyoachana akamalizia ikawa Konde Gang, yani ilikuwa ni moja kati ya njia za kuifuta ile tattoo. Lakini ukiachana na hilo, pia vile vile Harmonize akajaga tena akachora tattoo nyingine tena ya sura ya Kajala pamoja na Paula mguuni.
Alafu baada ya kuachana hivi karibuni sasa hii kwa mara hii ya pili amezifuta, na amezifuta kwa hasira kiasi kwamba pamekuwa na mawino wino tu mguuni, pamekuwa na marangi meusi yani, lakini zile sura zimedisappear. Hiyo ndo ametumia mbinu hiyo kufuta tattoo hiyo ya miguuni. Lakini ukiachana hilo pia vile vile ni kwamba mtu mzima Harmonize Konde Boy bwana alichoraga sura ya Diamond Platnumz katika mkono wake wa kulia kwa ndani hivi, yani ukiugeuza hivi, ukifunua hivi mkono wa Harmonize upande wa ndani hapa kwa mkono wake wa kulia utakutana na sura ya Diamond Platnumz, kitu ambacho bwana na chenyewe pia ni moja kati ya watu ambao sasa hivi hawapo katika maisha yake, kama vile alivyofanya kwa Paula na Kajala, akazifuta. Basi pia kwa Diamond Platnumz alifuta pia tattoo hiyo, kitu ambacho nadhani unakumbuka kabisa Harmonize alichora tattoo ya Diamond Platnumz akiwa anamaanisha kwamba Diamond ni mtu ambaye ana mchango mkubwa sana katika maisha yake, na Harmonize mwenyewe aliadmit hilo, yani alikubali hilo, na pia vile vile aka appreciate support ambayo ameitoa kwa Diamond, ameipata kutoka kwa Diamond, kwa sababu Diamond amemsupport sana huyu jamaa. Bila ya Diamond nadhani tusingekuwa tunamfahamu Harmonize, lakini kutokana na Diamond kumsaini kama first born wa lebo yake ya WCB Wasafi, ndipo hapo tukaona kipaji na uwezo ambao amekuwa nao. So vitu vingine ni Mungu pamoja na jitihada zake yeye mwenyewe, lakini still Diamond ameplay part kubwa sana katika maisha yake. Lakini tokea ilivyotokea ile scandal au issue ambayo Harmonize alikuwa analalamika kwamba Diamond bwana kwamba kuna hela ambazo alikuwa anaposti video zake YouTube lakini hajawahi kupokea hata shilingi. Hapo ndo tukawa tumeshaelewa kwamba oh, okay, kwa hiyo ina maana kwamba kuna uwezekano kwamba zile fedha zikawa zinaenda kwa Diamond. Nadhani hiyo issue pia imemkera Harmonize, akaamua afute mpaka tattoo ya Diamond Platnumz katika mkono wake wa kulia ambao alikuwa amechora sura kabisa ya Diamond Platnumz. Sasa hivi ni kwamba ameamua aifute. So hii imekuwa ni moja kati ya habari ambazo zimetrend pia huku mitandaoni, na tumeona hapa kwa mfano kuna page hapo ameripoti kuhusiana na hilo. Huyu ni mwanangu anaitwa Kendo. Kendo bwana ameripoti, Kendo Tiger ameandika kwamba bwana, kiukweli kama alifuta ya Kajala na Paula, ya Diamond ibaki ya nini? Harmonize alikuwa na tattoo kama 4 hivi kwenye mwili wake. Tattoo hizo ni ya mama yake mzazi Diamond Platnumz, hayati Magufuli, Kajala na Paula. Umeona kama nilivyokuelezea mwanzoni kabisa mwa video hii ni kwamba ndio hivyo bwana, Harmonize ana tattoo hizo kadhaa. Ana sura ya mama yake ameichora mwilini mwake, ana sura ya Diamond Platnumz alikuwa ameichora pia, ana sura pia ya hayati Magufuli aliichora kwenye mguu wake, lakini pia vile vile ni kwamba mtu mzima Konde Boy bwana alikuwa na sura ya Paula pamoja na Kajala, ambazo zote hizo bwana ameamua kuzifuta hizo za Paula na Kajala, lakini pia vile vile amefuta na tattoo ya Diamond Platnumz ambayo alikuwa ameichora kwenye mkono wake. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini jamaa hapa akaendelea kusema kwamba ila ameweza kufuta tattoo za picha ya Kajala kwa jinsi tulivyofuatilia kama wadakuzi, ni kwamba kama wadakuzi wa Bongo tumeweza kugundua kuwa tattoo aliyochora sura ya Diamond Platnumz pia ameifuta, maana aliichora kama kumbukumbu kwa mambo aliyofanyiwa na Diamond, ila sasa hivi ameisha yasahau. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.